Wa anil Hasani an Samurata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amesema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, zawajaha waliyani, aliyeozeshwa na mawalii wawili, fahiya lilawali minhuma, ndoa ya mwanamke huyo itakuwa ile iliyosimamiwa na walii aliyeanza kuozesha. Inawezekana walii hawa wawili ni makaka wa huyu binti. Makaka hawa mmoja labda yuko huku Dar es Salaam, mmoja yuko huku Unguja, mmoja yuko Dar es Salaam. Dada we, huku ametokea bwana fulani, unasemaje? Niozeshe. Kama kakubali, mimi nishakuwa tayari naye. Lakini na huku kumbe alitoa ruhusa kumpa kaka yake wa mwanzo, akamwambia kaka, niozeshe. Hawa wote ikawa huyu amepewa idhini na huyu amepewa idhini. Sasa ndoa itakayoozeshwa mwanzo ndiyo itakayokuwa sahihi, ndoa itakayoozeshwa mwanzo. Katika uwalii kwa makaka hakuna huyu ndio mwenye nafasi ya kwanza. Ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wote wanakuwa na haki sawa sawa ya kumuozesha dada yao, sawa eh? Ile kuamua kaka mkubwa basi simamia, ile ni kumpa heshima, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, al-akhul kabiru, kaka mkubwa katika familia, kal abi, anakuwa hukumu yake kama baba. Wal ukhtul kabira, na dada mkubwa, kal ummi, hukumu yake kama mama. Zamani huko wazee wetu waliishi hivyo eh? Lakini leo kaka mkubwa anaitwa hivyo hivyo Bakari tu, tena anayemwita Bakari ndio ndugu yao wa mwisho. Dada wa mwisho kabisa anamwita dada yake mkubwa wa mwanzo, ambaye mama anamzaa ndugu yake huyo, yeye kashakuwa kwa mume, anamwita hivyo hivyo Mariamu. Umefahamu eh? Zile adab zimekosekana. Kwa hivyo ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, zawajaha waliyani, aliyeozeshwa na mawalii wawili, fahia, ndoa ya bibi huyo, lilawali minhuma, ni ya yule wa mwanzo katika wale mawalii wawili. Tumekwenda pamoja eh?